Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Instagram, Facebook, Twitter wanaulizia Inspector, mbona kimya, mbona kimya? Kuna kazi mpya nimesha rekodi na takriban ngoma 12, lakini nilikuwa sitaki, sina haraka ya kuzitoa mapema kwa sababu ya kusoma kwanza ramani ya mchezo, game ikoje, na of course kama unavyoona nchi imeingia katika uchaguzi, kipindi cha uchaguzi, watu wengi wana focus kwenye uchaguzi. Kwa hiyo nimesubiria kwanza Mheshimiwa Rais akiapishwa, then mambo yakishakuwa yako, kampeni zimepita na nini, watu watakuwa wametulia. Kwa hiyo hata kipindi kile ukiachia ngoma na ukiachia video inakuwa ni time nzuri. Tanzania ni kiwanda cha wasanii na Watanzania tuna vipaji tofauti tofauti, kama unavyojua tuna makabila mengi sana, lakini watu walikuwa hawapati kile ambacho wanahitaji au wanastahili. Kama unavyoona wenzetu, ukiangalia Nigeria unakuta wasanii wako takriban 200, lakini wote wana nafuu ya maisha, wote wana maendeleo, wako vizuri, kama ambavyo hapa tuna wasanii wachache sana ambao wanafurahia matunda ya kazi ya sanaa yao. Diamond Platnumz, Alikiba, labda Harmonize, yani ukitaja wazidi 10 au 20, unakuta 7, 8, 10, lakini wengine bado wanapata kiasi kidogo, lakini bado wanatafuta namna ya kujikwamua na kuweza kupata kukidhi na kupata ile haki yao ya kimsingi ya sanaa, na sanaa haijawatendea haki bado. Kwa hiyo kwa uongozi wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, hii miaka 5 ya nyuma tumeona mafanikio makubwa sana, tumeona anavyojali sanaa, na ndio maana kwa 80% wasanii tunamsupport, kwa sababu yeye anakuja sasa kukijenga upya kiwanda cha muziki wa kizazi kipya. Hiyo music industry ya kizazi kipya naiona kwenye uwanja mpana sana, kwa sababu serikali yake inaundwa na mawaziri makini na sio mtu anayependa kona kona, huwa ni muwazi, mpenda maendeleo, rais mpenda wanyonge, mtetea haki za watu. Pindi anapoona kwamba kuna mtu anaharibu upande wetu wa sanaa au kwenye baraza letu au kwenye hii sekta industry nzima ya sanaa na burudani, nadhani yeye atafanya mabadiliko makubwa na atakuja kutatua hizo kero ambazo ziko muda mrefu. Watu hawapati miraba yao, washamfikishia kuhusiana na wizara ya copyright, kuhusiana na music copyright COSOTA ambao wako kwenye wizara nyingine. Kwa hiyo wanafanya utaratibu wa kuwarudisha kwenye wizara ya sanaa, kwenye utamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo ni changamoto nyingi kupata miraba na vitu vingi ambavyo wasanii wanavipigania kwa ajili ya maslahi yao kwa ujumla. Kwa hiyo niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli amejali, anatupenda na anatambua mchango wetu, na ndio maana umeona hakukuwa na ubaguzi. Kuna wasanii takriban wengi mpaka wengine wamekosa nafasi ya kufanya performance. Sasa hivi kwa sababu mziki umehamia kwenye hiyo business, ushakuwa biashara. Kwa hiyo hatuwezi kupishana na hiyo kitu kwa sababu au kubishana nayo, kwa sababu lazima wakati unapobadilika unaendana na ule wakati unapobadilika. Soko zamani lilikuwa watu wako serious sana, wanaandika mziki from the scratch. Sasa hivi kuna mitindo mingi sana kwa sababu ya utandawazi ya kufanya msanii ya hit. Msanii anaweza akatengeneza scandal fulani au akatafuta namna fulani ya kutengeneza, wanaita kick, ni utamaduni wetu wa leo, na akahit. Baadaye ikija kutoka nyimbo inaweza ikawa ya kawaida. Lakini pia tuna wasanii kwenye kiwanda cha industry ya mziki wa kizazi kipya, kwenye kiwanda cha sanaa ya mziki wa kizazi kipya wanafanya vizuri kuanzia kwenye uandishi from the scratch, yani kila kitu wako sawa kabisa. Siku zote wanasema kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Kwa hiyo wimbi la kuwa wengi si tatizo, lakini watajichuja wale wazuri ambao wana vipaji na talent, wana talent za ukweli, yani wana vipaji vya ukweli, watabaki kuwa pale juu, na ambao wameingia tu kwa kujaribu upepo au kwa ajili ya kutrend na kiki, utaona tu kuna watazunguka siku mbili tatu, mwisho wake wataishia hapo.
Inspector, na swali moja kwako. Wewe ni kitambo sana katika Bongo Flava hapa Tanzania. Nafikiri hata kuwa mwalimu pia unaweza ukawa mwalimu kwa wanafunzi.
Yeah.
Hivi unadhani mwalimu anaweza akapitwa na mwanafunzi wake katika swala zima la kuimba?
Walimu ndio waliowafundisha, walimu ndio waliowafundisha mawaziri, walimu ndio waliotufundisha sisi, walimu wamefundisha kila kitu. Kwa hiyo naweza kusema kupitwa kuna namna ya juhudi na ulikuwa kwenye nyakati gani, lakini kupitwa sio kuferi. Sijui unanielewa.
Ukongwe utabaki pale pale. Legendary kama legendary atabaki kwenye industry na akiweza kusettle vizuri bado anaweza akarudi on top na kuweza kufanya sanaa kama kawaida.
Harmonize ni mwanafunzi wa Diamond Platnumz, lakini sasa hivi imekuwa competition kubwa sana street. Watu wanasema Chibu amepitwa na mwanafunzi wake. Wewe kama mkongwe wa Bongo Flava kitambo, unafikiri hili swala lipoje? Ni true Diamond amepitwa na mwanafunzi wake?
Sitaki kulizungumzia hilo kwa sababu wote wadogo zangu na mimi niko kwenye industry hiyo, sitaki kuizungumzia kabisa kwa sababu side zote nawapenda, wanafanya vizuri kwenye industry. Napenda challenge yao kama ni challenge ya kutafuta riski na pesa na kufanya competition kwa ajili ya kupeleka mziki juu na kwenda level za kimataifa ni nzuri tu. Lakini sitaki kuzungumzia chochote kwa huyu mkali au huyu nini, no. Kila mtu ana uwezo wake na style yake kwenye ufanyaji.
Ikitokea nafasi ya kufanya collab kati ya Diamond na Harmonize, utachagua ipi ya kwanza?
Mimi niko free, niko huru. Kwanza Diamond ni mdogo wangu ambaye nawasiliana naye mpaka kesho kutwa. Hata alivyotoka stage alikuja, aliingia ndani hapa backstage tukasalimiana. Vivyo hivyo kwa Harmonize, kuanzia uongozi wake huyo Sebastian Ndege, Dr. Ndege ambaye ni jembe, jembe ni jembe, alishawahi kuniongoza kwenye sanaa, alishawahi kusimamia project zangu kipindi cha nyuma. Kwa hiyo sina itilafu na wasanii wote, iwe Alikiba iwe nani, sina matatizo nao. Mimi kama nilivyopewa jina la babu na share wote wajukuu zangu, sana sana nitawashauri na kuwapa tu mambo mazuri, lakini na uwezo wa kufanya na collab na mtu yoyote, featuring na mtu yoyote, ikitokea wakati wowote yoyote, ana nafasi huru na nitafanya. Na mimi siasa yangu yani haipingani na upande wowote katika wasanii wote. Mimi nakutana nao, tunakaa, tuna share idea, tunaweza kushirikiana, tuna wote bila kubagua.
Yani ni biebie, yani ni biebie, mtoto wa geti kali na ngoma nyingi sana ambazo ulitamba nazo enzi hizo.
Yes, pamba nyepesi hali kadhalika, asali wa moto.
Inspector Haroun, Pamba Nyepesi. Watu wanasema street sasa hivi Inspector atakuwa amesahau baadhi ya ngoma zake za zamani. Hivi ni kweli umesahau ngoma?
Hamna, huwezi kusahau hata siku moja.
True. Yani ni biebie dakika 0 kwako.
Yani ni biebie yeketete ruka dance debe mpaka kuche. Aha. Umewadia wakati muda wa saa mwafaka, watu kujivinjari kando za ufukwe kijua kwa mbali, watu wana relax, bieri tungi kindi bwibwax. Oh, oh, oh.
Kitu gani ambacho kinakufanya mpaka leo sasa hivi sauti yako isibadilike? Sauti yako ya zamani na sasa hivi ni ile ile. Unatumia kitu gani sauti yako kwa hivyo hivyo?
Identity tu, kujilinda, kujiweka vizuri, kuto kutumia vilevi kupita kiasi na kujitambua kama binadamu, kwa sababu nishakuwa mwanafamilia, naitwa baba sasa, karibuni nitajukuu. Kwa hiyo nikijipoteza kwenye ramani, watoto wangu watakosa historia, kwa sababu sisi ni kati ya watu ambao tumetengeneza huu muziki from the scratch mpaka leo. Unawazungumzia kina Diamond, unawazungumzia kina Harmonize, unawazungumzia kina Alikiba na wengine. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe mfano bora kwa jamii, kama wanavyotuita kioo, basi tuwe kioo kweli. Kwa hiyo siwezi kuipoteza hiyo identity yangu, ndio maana ukinisikia unamsikia yule inspector mwenye toni ile, na inspector is back, atarudi yule yule ambaye watu wanamhitaji. Najua wamenimiss, lakini tuko pamoja sana.
Asante sana.
Saluti.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.